Moyo wako una tafsiri. Kwa sababu gani? Ni kosa katika Uislamu. Tumefahamiana? Kwa hiyo Allahumma ighfirli, e Mwenyezi Mungu nisamehe madhambi yangu, ma qaddamtu wa ma akhartu. Tumefahamiana vizuri? Yale niliyoyatanguliza na yale yatakayokuja niliyoyachelewesha. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa sababu gani? Dhambi ambayo umeichelewesha inawezekana ukawa baadaye haujui, lakini ukaja ukaifanya. Lakini hii ambayo ulitanguliza inawezekana pia ukawa haujui kama ulifanya dhambi. Sasa yote unayakusanya, alafu unamuomba msamaha nani? Mwenyezi Mungu. Ndio maana kule tunasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat liman lilmuttaqin, na mfanye haraka zaidi kwenda kumuomba msamaha Mola wenu. Kwa sababu gani? Ukubwa wa pepo ni kama vile mbingu na nini, imeandaliwa especially kwa wale watu wenye kumcha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa sifa za wacha Mungu ni nani? Alladhina yuqimuna as-sala, ni wale ambao wanasimamisha nini? Wanasimamisha swala. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, e Mwenyezi Mungu nisamehe mimi yale madhambi yangu niliyoyatanguliza na yale yatakayokuja. Wama asrartu wama a'lantu, nisamehe pia yale madhambi yangu ambayo niliyoyafanya kwa siri. Wama a'lantu, na yale niliyoyafanya kwa nini? Kwa dhahiri. Nafikiri lugha inaeleweka, sio lugha ngeni. Kuna madhambi ambayo mtu ukiwa mwenyewe kabisa unajua kwamba hapa nilifanya dhambi, ijapokuwa utataka kuwaficha watu wakuone kwamba wewe ni bora zaidi kwa nje, lakini mwisho wa siku unakwenda kulala usiku, unatambua we mwenyewe unajijua kwamba mimi ni mchawi, mimi nilimfitini fulani, mimi nilizuia fulani asipate haki yake, mimi nilimdhulumu fulani, mimi nilimsema fulani vibaya. Mwenyewe unakuwa unajua, mimi nilikula kitu cha haramu, mimi nilimuibia mtu, mimi nilikula rushwa. Mwenyewe unakuwa unafanyaje? Unajua. Ijapokuwa tafsiri ya nje utawaonyesha watu kwamba wewe ni bora sana. Tumeelewana vizuri? Sasa katika vitu ambavyo unavyotakiwa kujitakasa navyo na kumwomba sana msamaha Mwenyezi Mungu ni yale madhambi uliyoyafanya kwa dhahiri na yale ambayo uliyofanya kwa nini? Kwa siri. Tumefahamiana vizuri? Na wengi katika mfumo wa maisha yetu tunayoishi hutaka kufanya jambo kuonekana mbele za watu kwamba ni bora zaidi, lakini ilhali ndani wana machafu na mazito. Tumefahamiana vizuri? Wana machafu na mazito mabaya mno yenye kutisha. Kwa hiyo wakati unasoma dua katika ibada yako ya sala, hakikisha kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu Allahu a'lamu bidhati sudur, Mwenyezi Mungu ndiye anajua yaliyomo katika vifua vya nini, vya watu. Na wewe kama binadamu, bali insanu ala nafsihi basira, mwenyewe unajiona ndani ukoje. Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu haangalii nje yako wewe ni nani, anaangalia ndani yako wewe ni nani. Tumefahamiana vizuri? Na wakati mwingine hata hutokea baadhi ya watu kukutaka kukuzodoa kwa nje yako, usife moyo, sawa? Endelea kusimama katika misingi ya haki, ukiamini wewe mwenyewe ndani yako ni nani, ni msafi. Si tumeelewana? Yaani wakati watu wanakuhukumu kwa kupitia nje yako na nadharia yako na mandhari yako, lakini wewe mwenyewe unatakiwa uamini ndani yako wewe ni mtu wa namna gani. Tumefahamiana vizuri?
Utafanikiwa. Lakini wama alantu, sawa, anta almuqaddim, wewe Mwenyezi Mungu ndiyo wa tangu, wa anta almuakhir, na wewe ndiyo wa nani? Wewe ndiyo wa mwisho. Tumefahamiana? La ilaha illa anta, hakuna Mwenyezi Mungu isipokuwa nani? Isipokuwa wewe. Tafsiri pana ni hivi,